Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Jezi jingine imeandikwa Nia, sio tena GSM. Ila GSM atabaki kuwa pale pale. Tuanzie hapa Shabani Mpira Pesa.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mzabuni wa klabu ya Simba Bwana Jayrutty kwa sababu yeye na ndo chachu, na ndio maana watu wako kama wamepagawa hivi. So unajua mtu akishakula na cha nani Arusha ukimchanganya na cha Msumbiji anapagawa. Kwa hiyo wamekuwa kama wamepagawa baada ya Jayrutty kuleta umeme wa jezi nyekundu, jezi ya bluu na jezi nyeupe ya Simba Sports Club. Hata kama wao walidhihaki kwa kujifanya oze imevuja, lakini nadhani dhihaka zao ndio zimefanya mpaka jezi ya Simba imekuwa na thamani. Leo jezi ya Simba inawakimbiza vibaya mno na itawakimbiza sana, kwa sababu sijawahi kuona duniani klabu inatoa jezi za ligi alafu baadaye wanazikataa wanatoa kitambaa kingine. Ina maana ile jezi waliotoa mwanzo watu walitengeneza kimagumasi ni mipango yao. Leo wametoa jezi tena ile ile, ila wamebadilisha kitambaa na wamebadilisha maneno. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, moto wa Jayrutty utawatesa sana huu moto. Yaani huu moto bwana huu. Huu moto ukivaa blue hatari, ukivaa mwekundu hatari. Kwa hiyo huu moto utawasumbua sana. Na mimi niwaambie bado watatengeneza mpaka batiki. Lakini uzi wa Diadora, uzi kutoka Ulaya hatari sana. Si niwaambia kampuni yenu imetoka Kisemvule. Haiwezekani kampuni iwe Kisemvule ya Wachina walopagawa ifanane na kampuni kutoka Italy Diadora. Hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo nimpongeze tena Jayrutty na nimwambie mzee Jayrutty wakimbiza hata katika uzi wa kimataifa kwa sababu najua utatoa. Lakini nirudi kwenye sentensi yao ambayo walioifanya leo. Yaani nimeshangazwa sana kwa kuona jezi za msimu mmoja zinatoka mara mbili. Hapo jezi hiyo hiyo. Huo ni wizi. Wanayanga hao watu ni wezi, kwa sababu haiwezekani jezi unaouzia watu hapo leo uambie hiyo jezi sisi hatuitambui kwamba hiyo jezi si ilo kwa mtaani, jezi fake. Kuna watu wanazo mpaka leo zile jezi mitaani, wanazo mitaani mpaka leo, na wamenunua kwa pesa halali, na wao waliwapa maajenti wao ambao waliwauzia hao watu. Je, wale waliokuwa nazo zile jezi ambazo yale matambara yale waliokuwa wanavaa, ukivaa ukitembea kwenye jua utasema labda karatasi ile la tishu linapopeperuka, wasifanye nini na wakati watu wametia hela? Sasa wanaenda kuua misingi ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Wao wanasema wameuza, lakini kuna wafanyabiashara leo ukienda kwenye maduka zile tishu zipo. Sasa wawaambie wale watu zile tishu warudishie, wawape hizo walizozindua leo, ndio zimeandikwa nini? Mia ngapi? Mia. Wawape nia. Maana naona wanaenda kutia nia baada ya kushindwa kwenye ubunge nia, kiongozi nia kaitia kwenye jezi. Kwa hiyo ile tishu ile wajua wanaipeleka wapi? Maana jezi yao kama tishu nyepesi mno, huwezi kumvalisha mtu mwenye akili timamu jezi kama ile. Na watu wamenunua madukani wanazo. Sasa cha kushangaza jezi wamezindua, wametengeneza nyingine, yaani kila kitu vile vile kasoro kitambaa na maandishi. Sasa ule ni uhuni uliopitiliza. Ndio maana nawaambia wao wako mbali sana, yani wako chini mno. Unajua Simba ni klabu moja ambayo ni kubwa, na unapokuwa mkubwa mambo yako lazima yaelekee kubwa kubwa. Leo tunaangalia Jayrutty atatuvalisha jezi gani kwenye mashindano ya kimataifa. Leo ataleta tena jezi ya ligi tena nyekundu na tena nyingine. Alafu kwenye jezi zao wanavyohangaika wametoa rangi zetu tena mbili. Wanazidi kututangaza. Simba wana nyekundu, wana blue, wana nyeupe. Wao sasa hivi baada ya kuvaa misalaba ile haleluya na ule mkono kwenye jezi ya leo mkono wameweka ile kanda mbili, si tulisepa sio nini wameweka umo. Tafuteni waandishi vipi, tafuteni tujue na ule mkono upo, waende kuongeza lile moja ile sita. Umeelewa? Lakini sisi tuwaambie tu Jayrutty atawakimbiza sana kwa sababu timu yao haina watu wenye discipline na watu wanaoangalia mbele. Wao wanaangalia kwa sababu watu wao wako hapa hapa wanaangalia hapa. Kwa hiyo jezi walotengeneza tena na ile tishu yote ni jezi yao. Lazima waweke watu sawa. Swala la kusema kwamba ile tishu ile sio jezi yao si hatukubali.
Kwa sababu ile tishu kuna watu wametoa hela. Na mpaka leo kuna watu ile tishu madukani ipo na watu wamelipa hela. Utaambiaje hiyo sio jezi yenu? Huo uni. Tishu ile jezi yenu, na hilo lingine gunia mliotengeneza leo nao jezi yenu.
Unasema kuna jezi fake zimejaa mtaani, ndio maana wameamua kutoa jezi.
Sio jezi fake, jezi yao magmash. Ile tishu nani anatengeneza fake? Utaona fake si ndio inazidi kuwa mbovu zaidi. Pale ilipo fake. Wao wenyewe wameuza fake. Ile zimeuzwa klabuni. Siku ya kwanza ile jezi yao ile tishu imezinduliwa klabu ya Yanga. Uongo. Watu wameenda kuipata klabu ya Yanga. Ina maana wale wenyewe klabu ya Yanga wenyewe waongo. Ile tishu. Sawa bwana. Tena umeona ile tishu watu wanazidi kuja. Juzi nimeona mechi yao ya ligi, mchezaji anacheza, yaani ile jezi mtu kaivaa ile tishu jinsi ilivyoloa utamuonea huruma. Angalia jana ubwela wa wachezaji wa Simba yule Morris Abraham alivyoivaa. Ule uzi mtoto kajeshuka, lakini hala hujui kama kuna majasho. Yaani jezi iko kama hivi ilivyosimama. Jayrutty, shikamoo baba Jayrutty. Hawa niwaambie, tishu jezi yao na ile tambara leo gunia jezi yao. Na wavujishe. Si hatuvujishe, lakini tutawaadhibu kwa staili hiyo. Wao wote walivujisha na sisi tumeuza. Maji ya jezi walivujisha hivi. Wenyewe walijiona wajanja. Oh, jezi tumevujisha. Sasa wewe unataka kuniambia hii ngoma hii ya blue, alafu ngoma nyingine hii hapa hii nyekundu, hii imenunuliwa mpaka laki. Hii mpaka laki, hii nyekundu ile bwana, mpaka laki jezi imenunuliwa. Wewe umeenda kutoa tishu unaambia watu hiyo kopi, nani atoe kopi? Ile yenyewe tishu kopi. Kwa hiyo mimi niwaambie watasubiri sana, na sisi ndo wajanja wa kila kitu. Sisi ndo wakubwa kwenye mpira, sisi ndo tunajua kuvalisha. Leo wametengeneza mafulana yale makotoni mia yale. Kibao wameweka alama ya Yanga, hapa sio wameweka mstari wanauzia watu. Hiyo angalia ile fulana walionunua ile nyeusi. Angalia mafulana.
Kwa hiyo Shabani, hizi jezi ndio kiboko ya nia.
Hata si unaona mwenyewe, kwani Jayrutty baada ya kutoa mwanzo katoa tena ngoma ya kuskani. Jayrutty baada ya kutoa hizi umeme huu hajatoa tena, anasubiri timu ingie makundi atoe uzi wa klabu bingwa Afrika. Sawa, lakini wao wametoa mpaka jezi ya mazoezi rangi yetu nyekundu wanayo. Wametoa jezi wanajifanya ya golikipa blue kama hii. Uongo. Kwa hiyo wale wavae tishu. Hii shughuli hatari baba, huu umeme hatari. Mimi ninazo zote lakini bado nataka ninunue zingine tatu zingine. Nyeupe, nyekundu, blue. Ninazo zote lakini nataka ninunue zingine. Naona kama zile zikiisha tutapata shida kupata tena nyingine, labda zitakuwa zitoki tena. Lakini hizi mimi hizi jezi nitanunua tena. Kwa hiyo tuambie tu waache uhuni na waache propaganda, kwa sababu zile tishu kuna watu wamewauzia zile tishu. Na watu zile tishu wanazo madukani. Sasa je, waende kuweka kwenye toilet ili watu waende kama mtu ukishatoka chooni na unanawa na zile tishu, baki yale ni makaratasi. Jezi nyepesi kama nini bwana, ukivaa mwili wote unaonekana. Jezi gani haina discipline, hauna nidhamu. Kwa hiyo mimi niwaambie katika jezi hawatuwezi, na hata katika uwanja vile vile hawatuwezi. Hawatuwezi.
Wewe Simba bingwa.
Sio Simba ndo mkubwa. Hamna ukubwa unaopata hapa Tanzania. Wafikiri kuna mtu mkubwa atakusifia hapa? Leo rais wa nchi ukubwa wake wote, lakini lazima ende kwa wakulungwa nje, uongo, na ndio onekane mfalme. Wewe leo unajulikana hapa hapa tu Tanzania, mtu anakuona wewe mkubwa.
Ali Shabani kama anakuambia yeye ni msemaji mwenye nidhamu Tanzania. Timu yake ni nidhamu.
Yeye ndo rais wa wasemaji Afrika, kajipa mwenyewe. Yeye na ndo msemaji mwenye nini?
Ni nidhamu.
Nidhamu, kajipa mwenyewe. Cheo hiko kapewa na nani?
Timu yake ina nidhamu, maana yake yeye imefungiwa kupitia mashabiki.
Msemaji gani hana nidhamu ya nini wakati katika wasemaji wale ya Mingo timu yake na wasemaji wengine saba? Sasa msemaji gani? Hapa anajiita wewe rais wa wasemaji. Rais wa wasemaji umeshinda kutangaza wachezaji wako, ameenda kutangaza mtu wa Harage wa Ndondo. Kama vile wachezaji wa Ndondo wanachukuliwa kwa 50-50. Msemaji juzi ile kwenye Simba Day kaingia kamanda Ahmed Ally pale na ulinzi kama wote pembeni, kaenda kapigiwa misaluti mingi, kanani kabaki katangaza wachezaji wake. Muulize kama yeye kuna mchezaji katangaza. Labda mtangaze shemeji yetu wa Moshi aliyomwacha.
Shabani Mpira Pesa, Young Africans yanaelekea katika mchezo wake dhidi ya klabu bingwa barani Afrika. Unaiona Young Africans ikienda kutakata katika dimba la Benjamin Mkapa?
Watajua wenyewe, hainihusu mimi. Siwezi kuwatakia kila la heri hata siku moja. Hatunaga udugu na wao. Yaani sisi udugu wetu naishi na Al Ahly, Mamelodi Sundowns, ndio maana tupa wachezaji. Ndugu zetu wakina Wydad ndio maana tupa wachezaji. Sisi hatunaga udugu na watu. Wewe unaona Wydad wale mchezaji hawajamuuza yule Azizi. Kavunja mwenyewe mkataba kaondoka.
Wana ndugu na Yanga
Hatunaga udugu na wao sisi, si ndugu zetu wakubwa. Utakuwaje na nani udugu na mtu rofa kabisa huku? Sisi tutakuwa na udugu na marofa. Sisi sio marofa. Sisi sio marofa. Ndio maana na klabu yetu iko Dar es Salaam. Klabu yao iko wapi?
Jangwani.
Kuna watu wanafika Dar es Salaam Jangwani, mtu wala hajakanyaga na kwenda kijijini aulizi kwamba ameenda Jangwani. Lakini mtu yani maulizo, umefika Kariakoo pale shule ya Uhuru pale, umefika Kariakoo Msimbazi, yani maulizo wewe. Wewe kuna mtu anauliza umefika Jangwani? Wakati anajua Jangwani kuna mifereji ya maji machafu, kuna mtu anauliza. Lakini mtu akifika Dar es Salaam lazima afike. Enzi hizo ukifika Dar es Salaam lazima ukapiga picha kwa jengo la Simba. Shule ya Uhuru unakuja pale mtaa Msimbazi na unapiga picha. Sasa wewe kuna mtu anapiga picha Jangwani. Kwanza wamshukuru Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwa kupisha lami. Zamani vumbi mpaka kwenye kope pale. Washukuru lami iliyopita hiyo.
Na imani na Suleiman Morocco kuelekea katika mechi yenu dhidi ya Gaborone.
Kocha wa muda jana alisimama Selemani Abdalla Matola Veroni, tumechukua pointi 3 na gongo 3 na clean sheet 1. Mchezaji bora wa ligi ya msimu uliopita Jean Charles Ahoua, mechi 1, assist 1, goli 1. Maana nazungumza mpaka nasikia raha mimi, mpaka nasikia raha mimi. Yaani kuna vitu vinakuja wenyewe automatic Simba, sio mpaka mtu avipambe. Sio anampanda yule Zouzoua. Zouzoua, sio uwaga anapewa Zouzoua kwamba yeye ndio mchezaji mkubwa. Hasa jana mechi ya kwanza mwanaume katika ligi. Mechi ya kwanza assist 1 goli 1. Bonge la goli, ngoma kina kule choma kile kinaingia kwenye nyavu hii. Watu wale wanarudi, afu akakaa chini akaanza kuambia vijana, mimi ndo Ahoua na mimi ndo teacher na mimi ndo tutamaliza kila kitu. Kwa hiyo sisi hatuwapi wao, ila pitch na ndo inaamua. Ndio maana jana hatujaangalia pila bilinge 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 bilinge, nalijua lile kwamba mtu anabilingita mautumbo maubwabwa anachanganyika sina ugali wa muhogo kisamvu ming'oko. Jana watu walikuwa wanagonga. Wanagonga, watu wanapiga pasi nzuri, watu wanaona mpira, watu wanakula starehe, magoli yanaenda kuingia, lakini inapigwa pasi. Washambuliaji wao, kuna mshambuliaji wao kafunga. Washambuliaji wetu Black Lion. Ndio maana tukawaambia sisi tuna akili nyingi sana. Walisema wametupola. Nani naitwa nani? Conte. Haya, aliyeporwa nani? Angalia yule mwamba Alassane hizo dakika 45 za kipindi cha pili, yule Alassane Kante vitu alivyokuwa anavifanya. Vitu alivyokuwa Alassane Kante vitu alivyokuwa anavifanya hatari. Wewe niambie sisi tumepola darasa lile Conte. Angalia yule Alassane Kante vitu alivyokuwa anafanya, anagawa vitu anatoa umeme. Anagawa vitu anatoa huko, anapeleka huko. Wewe tuambie sisi tumepola wapi? Ndio sasa hivi ndio siri sasa zinakuja kufichuka kwamba watu walifanya mipango ya bara, ndo Balla Conte, watu wategeze mipango wachukue chochote maisha yaende. Sasa hivi labda wanaonekana waliosajiliwa kweli na watu hawajapola. Umeona shughuli? Walisema jamaa ana discipline. Bonge la bao. Katuliza mpira huko afukaachia bonge la mua. Bonge la mua. Rushine De Reuck alipokuja walimbenza.
Mrembo.
Wakasema mtoto yule kweli mzuri na ubinadamu hamna anayeumbwa mtu anayetaka awe mbaya kwenye maisha ngo. Mzazi wako tu labda vyakula vyake vibovu alikuwa anakula, na ndio maana akakuzaa sura ngumu. Hamna mtu anaweza kuzaliwa awe mbaya duniani, hakuna. Antajia hapa sasa hivi mtu aniambie mimi nimeomba kwa Mungu nizaliwe mbaya, nani? Rushine De Reuck, handsome boy, alafu anaweza. Ukija kibabe anakuja kibabe, ukija kistaarabu anakuja kistaarabu. Sasa kama nyewe mabeki wenu wana sura ngumu, hawa atabakiwa kwenu. Sisi mabeki wetu wana sura mzuri, lakini wanafanya kazi ya kimpira. Jana anatoka fungua milango Rushine De Reuck, namba mpya tuliosajili imetia goli. Black Lion Jonathan Sowah, namba mpya imetia goli, striker. Jean Charles Ahoua MVP wa msimu uliopita, goli 16, goli 16, assist 9. Jana kaweka na katia bonge la bao. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, sisi Simba Sports Club ni klabu ya mpira na ukweli wa mpira unajulikana kwenye pitch.
Jana hamna mtu wa mpira ambaye anapenda mpira hakuridhika na starehe ya jana. Starehe ya Neo Maema, starehe ya Morris Abraham, mwanangu sana. Morris Abraham, yani nikimwona Morris Abraham naiona AFCON yenye mafanikio mbele ya Morocco. Huko Morris Abraham huko anakukamatia Selemani Mwalimu. Hatari hiyo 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 hiyo. Hiyo mimi nakwambia AFCON ni hatari hiyo babu. Si ndio AFCON? Si bado? Au sio bado? Morris Abraham mimi nakwambia kwa shughuli ile lazima acheze.
Kwa msimu huu Simba mtafungua sana champeni.
Simba sio msimu huu. Hata msimu uliopita tumefungua champeni. Si ligi ya hapa kwa sababu watu wanafanya mipango kwenda kwenye mipango kwa sababu makubwa jinga. Si hatuchezi ligi ya makubwa jinga, si tunacheza mpira wa kiuhalisia wetu. Kwa hiyo hii ligi kwa sababu wanafanya mambo ya ukubwa jinga, acha wafanye ukubwa jinga. Sisi tunaenda kufanya ujana wa kutafuta riziki nje ili tuje kujenga nchi. Sisi ndo tumetafuta hela, tumebadilisha Dar es Salaam na tumebadilisha Tanzania mpaka ligi yetu imekuwa bora. Sisi hao. Mwingine nani? Watu walishiriki haya mashindano miaka kibao, lakini wanaishia kwenye makundi. Sasa leo wewe utaniambia champagne anafungwa leo. Msimu ujao sisi tumecheza finali. Msimu ujao na ligi imeenda kimagumacho, ndio maana tumekuwa nafasi ya pili. Sasa wote tunafananisha na wao. Na mpaka leo ukifungua renki tuko namba 5. Waulize wao sasa na hiyo walotupola, yetu wametupola, wewe na mchezaji wa kupola Simba. Simba hatari. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, Roshan The Rock kaweka na waliapa kwa viapo kwa Jonathan Sowah Black Lion watamloga, lakini jana kaka chuma hapo na chuma hapo anaambia tulieni. Mimi ndo Black Lion, tulieni. Tulieni. Kuna mnajua kitovu chao kitovu chake alipozikiwa mlikuwepo. Kilipozikwa kitovu mlikuwepo au shobodundo mnashobokea vitu vya watu. Black Lion ana nidhamu, kila siku anaamkia wachezaji wenzie wote asubuhi akiamka. Na kila mechi ataweka. Mechi ya kwanza kaweka, msimu uliopita kaingia dirisha dogo akafunga, kacheza mechi 13 kafunga goli 13. Msimu huu anafunga goli 30.
Kocha Young Africans unamuona akirejea Young Africans.
Eminem. Eminem ule. Make chale kama vile Eminem. Eminem wenyewe wanalalamika, kunauliza vipi? Kawaulize wenyewe wanalalamika hawamtaki. Shughuli ishakuwa ngumu. Maana kuna chakula chetu kusini kinaitwa chikandanga hivi. Ming'oko unachanganya unga wa miogo, unachanganya na nini ndio kama yule Eminem. Pila chikandanga alieleweki.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.